Hello, karibu tena katika simulizi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Binti Nasra. Matumai upo salama kabisa. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, amekujalia afya na uzima. Ungana nami leo hii katika simulizi yetu kipande cha tatu inakwenda kwa jina la Binti Nasra. Yawezekana it is ni mara ya kwanza kuisikiliza, basi unaweza ukaanza kipande cha kwanza na cha pili na cha tatu. Niseme pale tulipokuwa tumeishia ni hapa pale Nasra amekutana na Kendra. Nini walikiongea, lakini kuelewa zaidi unaweza ukaanza kipande cha kwanza. Tunaanza namna hii. Sikuweza hata kujibu, nilijikuta hasira zinanijia. Yani huyo mtu baada ya vurugu za mke wake, kwa nini hakunitafuta? Kwa nini hakunitafuta akati nyumbani anakujua vizuri? Nimelea mimba kwa shida, nimehangaika mimi jamani. Kweli kumbe yeye mzima wa afya kabisa. Pumbavu zako wekeni. Niliumia sana, machozi yakaanza kulengalenga kabla hata sijajibu chochote. Shemu akawa amefika, akasema, baby, vipi? Kuna nini hapo? Na huyo ni nani? Nikasema simjui. Niliangusha simu, alikuwa nani pando napokea. Shemu akamwambia Kenny, asante kwa kumsaidia mke wangu. Kenny alitabasamu tu, hakujibu. Tukaondoka tukamwacha yeye kasimama kama kaona mzimu shenzi zake. Basi tukarudi kwenye sherehe nikiwa na mawazo na hasira. Shemeji yangu alikuwa yupo bize sana na wageni. Sheri akigundua sipo poa, akauliza. Basi ikabidi nimwambie kila kitu. Akasema achana naye sasa hivi, furahi siku yako, mengine tutaongea kesho. Sawa, nikasema sawa. Tukaendelea kunywa kwa hasira, nikalewa, sherehe ikaisha, tukarudi nyumbani. Shemeji yangu alilala kwangu na tulipeana utamu sana, japo mimi nilikuwa namuwaza Kenny na ushenzi wake. Hivyo nilikuwa na hasira sana. Kukakucha, kesho yake niliwahi kuamka kama kawaida. Mwanangu nilikuwa na muandaa mwenyewe kwenda shule kila siku. Basi la shule lilimfuata akaondoka. Dada naye aliamka kufanya usafi. Mimi nikapika supu kwa ajili ya shemeji. Baada ya muda akaamka, tukaoga kwa kuogeshana, tukala supu, akanipa leseni. Nikasema du, hadi hii tayari. Akasema baby, najuana na watu wengi sana, hakuna kinachonishinda. Nikasema asante baby. Kumbe alinitengenezea, basi nikafurahi sana. Akanipa na hela ya matumizi, akaondoka zake. Nilikuwa kama mke wake kabisa mie. Nikavaa kimini changu na topu, nijisemee vile nina gari vimini vitanikoma sasa, maana kwa boda boda nilikuwa na banwa. Nikaingia ndani ya gari yangu nikaenda kazini kwangu. Mida ya mchana Sheri alikuja baada ya stori za hapa na pale. Akasema kwa hiyo Kenny inakuwaje? Mimi nikasema sitaki hata muona. Akasema lakini Kendra ni damu yake, lazima amjue baba. Nikasema hapana, mimi sitaki. Akasema wewe bado unampenda Kenny. Nikasema aka, simpendi wala sikuwahi mpenda, ila pesa, nilikuwa mgeni katika mapenzi.
Nilikuwa na ulimbukeni mimi. Sijampata mwanaume wa kuhangaisha moyo wangu bado, aise, na siwezi. Sheri akasema besti, mapenzi mabaya utajikuta umezama siku utashangaa. Nikasema sio mimi huyo. He, siwezi. Sheri akasema basi tutaendelea na stori zetu. Sheri ni mtu aliyekuwa ananifunza sana maisha. Yeye ndiye aliyenishauri biashara ya gesi na sikumwambia shemeji, maana Sheri nilimwambia huyo Shem ni mpenzi wangu, lakini mme wa mtu. Hivyo Sheri akasema uwe unajiongeza shauri yako. Basi Shem yeye alikuwa anajua gesi ni za Sheri. Sheri siku hiyo alikuja na wazo la kiwanja. Akasema, shoga yangu, kuna kiwanja kinauzwa, tena ni jirani napojenga mimi. Bei yake ni ya kawaida, unaweza toa nusu ukaja ukamalizia nusu baadaye. Nikauliza bei, akaniambia. Nikasema kikubwa sana? Akasema ndio, kinatosha nyumba na uwanja mkubwa tu unabaki. Nikasema kwa hiyo unanishaurije? Sheri akasema shoga yangu, una mtoto wewe, usipokuwa na kwako utapanga hadi lini? Hao wanaume hawatabiriki. Hebu mtumie sasa hivi huyo shemeji uanze kujenga tena. Usimwambie unataka kiwanja, yani asijue kabisa. We danganya vitu vingine shoga. Nikasema sawa, ngoja nikae naye sawa. Akasema sawa. Mimi nilikuwa na hela benki, nikatoa nusu ya uwanja, nikabakia sina kitu. Baada ya siku 4 nikaenda na Sheri na mwanasheria kaka mmoja. Alikuwa anakuja, anapenda kuja kunywa kwangu na ananitakaga. Basi tukalipia kile kiwanja. Nikapewa tarehe ya kumalizia. Basi nikawaza nimwingiaje Shem. Nikasema nitajua tu. Baada ya wiki kupita nilimtumia message shemeji. Nikasema nina shida, naomba uje nyumbani. Akasema sawa. Akaja jioni, nilikuwa nishapika vizuri, mimi mwenyewe nikaiva kwa kuvaa kigauni cha mitego. Tukala chakula, lakini macho ya shemeji yalikuwa hayatoki mwilini mwangu. Baada ya kula tukaingia chumbani, tukaenda kuoga kisha kitandani. Nikaanza mbwembwe, nilimuandaa mno, nikaanzisha vurugu. Nilivyoona nimemkoleza, nikasema baby, nataka nikuzalie. Akasema kweli? Nikasema ndio baby. Akaongeza spidi ya mbio, maana ni mara nyingi alitaka mtoto na mimi, akati mimi nilikuwa nachoma sindano za uzazi wa mpango. Shemeji alishughulika wakati wa mapumziko, akasema kweli unataka kunizalia baby? Nikambusu mdomoni, nikasema nakupenda sana Boris wangu, na ndio nataka kukuzalia, maana Kendra amekuwa sasa na anahitaji mdogo wake. Ila sasa nina tatizo kama nilivyokuambia. Nilimdanganya baada ya kuona anadai sana mtoto. Hivyo nilifanya utafiti, nikamwambia natakiwa matibabu, kuna mtaalamu Kenya, Nairobi. Baby, natakiwa niende ili nipone, nizae. Shemeji akasema sawa, unatakiwa uwe na shilingi ngapi? Basi bei nikamtajia. Bei ilikuwa ni sawa na iliyobaki katika kiwanja. Akasema sawa, lakini ni lini waenda? Nikasema nikipata passport mapema na kabla ya tarehe, nikamtajia. Akasema niachie mimi hayo yote. Basi tukaendelea kupeana. Baada ya wiki akaniletea passport pia na ile hela ya, na akasema utapanda ndege. Nikasema sawa.
Boris wangu akasema kuna rafiki yangu atakupeleka. Nilishtuka sana, maana sikuwa na mpango wa kwenda uwe. Ikabidi nikasema sawa, japo nilishtuka, nilikuwa sina mpango wa kwenda kabisa. Ilibidi niende tu kweli. Siku hiyo nikaenda na Sheri na mwanasheria kumalizia malipo, nikapewa hati na kuoneshwa mipaka. Mchana wake nikaenda Kenya na rafiki yake Shem alinipokea akiwa na mkewe. Wakanitembeza mjini. Siku inayofuata nikajidai naenda hospitali. Nikakataa wasinisindikize sababu nina mawasiliano na madaktari. Hivyo niliwaambia wao waendelee na kazi zao. Kumbe mie sina hata mawasiliano na watu wa hospitali, ila nilienda hoteli fulani nikakaa pale kwa ajili ya kushangaa tu. Mara nikakutana na kaka mmoja, ni Mkenya, mweusi sana, pia sura yake sio nzuri kabisa. Alinifuata akaomba kukaa, nikamruhusu. Tukapiga story, akasema wewe ni Mtizi? Nikasema ndio. Akasema amenipenda sana, eti mimi mzuri, nimpe nafasi. Nikasema mimi nimeolewa, lakini hakujali. Alisisitiza kuwa ananipenda, hivyo tuwe wapenzi. Nikamuuliza kazi, akasema yeye ni mfanyabiashara, hata hoteli hii tulipo ni ya kwake, na yeye alionekana ana hela. Tamaa ikanijia. Nikasema kama kweli ananipenda atakuja TZ kunifata. Akasema sawa. Tukabadilishana namba. Alikuja na aliniambia anaitwa Deriki. Basi akalipa bili yote tuliyokaa pale tukiongea mpaka jioni, akanipeleka nilikofikia. Deriki ana gari zuri sana la gharama. Niliendelea kuchati naye, kuonana na Deriki wiki zote mbili nilizokuwepo Kenya bila kufanya mapenzi. Nilimwahidi akija Bongo kweli nitajua yupo serious. Akasema atakuja. Na sikuamini wala siku ya kuondoka niliaga. Sasa wakati naondoka kurudi da, Derek alinipa dola zenye thamani ya pesa nyingi sana ya kibongo. Nilishangaa sana, yani bure bure tu. Akasema nakupenda Nasra. Pia alinipa simu kari mpya. Nilipagawa nikarudi Bongo. Niliendelea wasiliana na Derek, nikamsimulia Sheri, akasema umeramba bingo sasa, hizo pesa anza ujenzi shoga yangu taratibu. Nikasema sawa, lakini huyu akija Bongo itakuwaje? Sheri akasema hawezi wewe, hata akija mtu tajiri si unampa tu, kwani anaondoka nacho. Kumbuka huyo uliye naye ana mkewe. Nikasema kweli, basi sikuchelewa. Nikatafuta ramani ya nyumba nzuri, vyumba vinne vya kulala, jiko, sebule, dining na store pia, vyoo kila chumba. Chezea mimi. Nasra anaendelea kusema, basi mafundi nikapata wakaanza ujenzi. Shemu anakuja nyumbani mara kwa mara, tunapeana la akijua kutafuta mtoto, wakati bado ninajichoma sindano, huku bado nikiwasiliana na Deriki. Shemeji alipata safari ya mikoani akaondoka, mie naendelea kujenga. Siku moja Deriki alinipigia video call, alikuwa airport ya Dar es Salaam. Nilishtuka sana, akasema anaenda hoteli, nimekufuata. Nikasema sawa jamani. Nikampigia simu Sheri, nikamwambia kaja sasa uliyesema haji. Sheri akasema nenda shoga yangu, kawajibike upate hela uendelee ujenzi. Basi nikajiandaa nikaenda hadi hapo ndipo alipofikia. Nilipofika nilimkuta nje karibu na bwawa, Amekaa na watu wanne wanapiga story. Kucheki wale watu ni wasanii wakubwa Bongo vile. Nilipendeza. Derek alifurahi sana, akanikumbatia. Akawaambia, jamani, huyu ndio kanileta Bongo kwa mara ya kwanza. Wale wasanii wakanisalimia vizuri sana. Tukala pale, tukanywa, baadaye tukaenda klabu. Nilienjoy sana mimi na Shem, tulikuwa hatuendi maklabu na mimi damu bado inachemka. Basi tukarudi hoteli tayari kupumzika. Nilipofika nikaingia bafuni nikaoga, nikarudi chumbani nikiwa na kanga tu. Derek alinidaka juu kwa juu akasema, nina hamu sana na wewe baby, ulivyo mzuri, umeumbika, unavutia sana. Tukaanza kubadilishana mate huku, japo ni mbaya sana, ni mbaya sana wa sura. Nilijitahidi jamani. Nasra anasema alijikaza. Mara alianza kunilamba lamba maeneo, mara akashuka hadi kwenye tigo, akaanza ninyonya tigo. Nilishtuka jamani, huyu vipi? Mahaba gani tena huko? Tena nilipata mawazo mno na wasiwasi mkubwa. Aliendelea nikiwa nimetulia, sina steam, najiwazia tu. Mtu mwenyewe ana kibamia yani kidogo japo kimesimama. Akataka kuanza sasa, nikasema baby, naomba tutumie mpira. Akasema sawa. Nikachukua nilikuwa nazo katika pochi, nika ichana, nikamvalisha, akaanza game. Jamani, hata sisikii msuguano wala sijui kaingiza au bado. Nikawa najiliza tu uongo, lakini wala haikunikolea. Nilizoea midude mie, basi alinihangaisha we. Mara hivi mara nikae hivi, hamalizi, najichokea nahisi na sihisi chochote hadi nikachoka. Nikamwambia baby tubadili mpira, akabadili, akaanza tena kazi. Nikaona acha nioneshe ushirikiano, nikaanza mauno na mbwembwe, yeye anasifia mno, anaweseka, ila mie wala si enjoy hapo. Nilinama dog style, mara akaanza nichezea makalio, mara akaanza kunisugua kwenye tigo na kidole chake, huku kengele za hatari zikalia kichwani. Sikupenda anachokifanya kabisa, sikuweza jikaza, nikamtoa mkono, akaendelea, akaacha kidogo, lakini anarudisha kidole tena, nikamtoa mkono, mara akasema anakuja. Nikashukuru, tukalala, japo mie sikulala usingizi kabisa. Nikaja guswa naye kumekucha, eti anataka cha asubuhi vile na shida na hela. Nikawa sina jinsi, nikaonesha ushirikiano. Alikuwa ananisifia mimi mzuri mtamu, akasema nataka peku. Nikasema hapana, labda tukapime ukimwi tuanze kupeana peku. Akasema sawa, akaendelea na kinga. Wakati anaendelea, mara akachomoa, akachukua tubu fulani hivi akaminya, kikatoka kama mafuta. Muda huo nimeinama staili ya chuma mchicha, mara akaanza kunipa kwenye nyuma, ananipaka kwenye mafuta yale mafuta nyuma. Ui, yamenikuta mazito. Je, kwa nini inakuwa hivyo? Nikaluka, nikashuka kabisa kitandani, nikasema mbona unanipaka mafuta huko mambo gani? Unataka kunifanya nini sasa jamani? Akasema naomba unipe na huku baby, mimi napenda sana huku. Nikasema wewe hivi unanionaje mimi? Unafikiri mimi ni kahaba eh? Siwezi na sijawahi michezo hiyo. Mambo gani hizo? Au ndo kwenu mnafanyaga hivyo? Mimi Mimi sitaki bana. Deriki akasema baby, nisikilize. Mimi naingiza taratibu wala hutaumia. Kama kweli unanipenda, nipe na huko nyuma. Maana una matako mazuri sana yanavutia. Nitakufanya taratibu wala hutoumia na nitakupa milioni 50 baby. Nikasema sikia Deriki, nimeshakuambia siwezi mambo hayo. Unataka uniharibu sababu ya pesa zako ulizonipa. Hata ingekuwa bilioni siwezi. Nianze kujinyea nishindwe kuzaa mimi. Kama wewe una mtazamo huo, nadhani kwangu ulikosea njia. Sipo tayari. Nimesema na nimejua kuwa hunipendi. Wewe ndo maana unataka kuniharibu. Mshenzi mkuu wewe. Filauni wewe, shetani wa mguu mmoja. Sijui shetani wa mguu mmoja yupoje. Nikaanza kuvaa nguo zangu. Akasema nitakununulia nyumba na kukupa gari la kifahari baby, ili mradi tu unipe huko. Nikasema sipo tayari kuanza kuanzia leo, sikutaki mbwa wewe. Nikatoka zangu nje, nimefura kwa hasira. Yeye kavaa taulo ananifuata. Eti samahani bibi, njoo basi tuongee, sema unataka shingapi? Nikasema unikome mwanga wewe. Nilikwazika sana pale hoteli. Nikaita usafiri ukaja, nikapanda. Nikiwa njiani nikampigia simu Shere, nikamsimulia. Akasema pole shoga yangu, kumbe ndo maana alikupa dora, mshenzi yule na Filauni. Nikasema abaki na hela zake, mie nimekimbia, simtaki kabisa. Nashukuru hakunilazimisha jamani, ningekuwa sina marinda mie. Basi tukacheka. Shere akasema na wewe umefunga mno nyuma shoga yangu. Tukacheka. Akasema hiyo upo wapi? Nikasema nipo Mwenge sasa hivi. Akasema pitia basi kwangu shoga yangu. Nikasema ngoja nikaangalie mwanangu nioge ndio nije tukae. Akasema poa. Nikaenda hadi kwangu, nikacheki pako shwari, nikaoga, nikaenda biasharani, kwenye biasharani napo pako shwari. Nikaenda kwa Sheri kupiga umbea. Sheri naye akasema mie nimepata bwana, yani anadai ananipenda sana. Leo nafikiria nikakae naye tuongee. Mimi nikasema umekutana naye wapi? Akasema alikuja ofisini, alikuwa na shida, anaonekana tajiri sana. Nikamwambia tumetumwa hera mjini mama, usilaze damu. Deriki akawa anapiga, sikupokea. Akatuma message akasema, dia, nisamehe sana kwa kukuambia hivyo, naomba unisamehe, nakupenda sana sana, sitorudia kukuambia hivyo tena. Najua wewe ni mwanamke unajiheshimu sana. Sikulazimishi, siwezi kukulazimisha ufanye kitu usichopenda, na mimi nilikuwa najaribu na kujaribu tu, wala siwezi fanya hivyo na sijawahi kabisa maishani. Wanawake wengi wako tayari kufanya hivyo sababu ya pesa. Ningekuwa na nia ningekufanya jana usiku wakati tumelewa, lakini nilisubiri tuwe wazima nikupime vizuri. Nafurahi mtihani wangu umeupita. Naomba uje tuongee vizuri Nasra, nakupenda sana. Nikamwonyesha ile message Sheri, naye akasema inawezekana ni kweli, maana umelala naye hadi asubuhi, angekufanya wakati umelewa. Nikasema mimi simuamini kabisa, siwezi jamani kwenda, sina imani naye. Akasema kwa hiyo utafanyaje? Nikasema ngoja nikamjibu. Nilishangaa sana, nilivunjika moyo. Nimekuelewa, lakini nimepata safari ghafla, nyumbani kwetu kuna matatizo, hivi nipo najiandaa kwenda safari. Akasema pole sana, ni shida gani? Nikasema kuna msiba. Akasema pole sana, Basi naomba niambie ulipo nije nikupe hata pole. Sheri akasema hera hizo shoga. Nikasema sawa. Nikamwambia tukutane mahali. Mimi na Sheri tukavaa madera meusi ya Sheri. Nikafuata nikapaka makeup, nikaweka uso wangu wa huzuni. Tukaenda, nilimkuta na mwenyeji wake mkaka, naye mtu mzima kama yeye. Aliponiona akanikumbatia, akanipa pole sana. Akamsalimia Sheri, nikamwambia huyo ni rafiki yangu. Basi akasema ni wapi mwaenda? Tukasema Tabora. Akasema poreni, mimi nitaondoka leo basi kurudi Kenya. Tukapanga siku nyingine nikuje. Tukasema sawa. Akanipa dora kama kawaida, kama alizonipa kipindi kile. Akasema Shari, nampenda sana rafiki yako na nafurahi sana, hana tabia za watu wa mjini. Sheri akasema vizuri Shem, asante. Akasema kama mnakwama au kuna tatizo please nijulisheni. Nikasema sawa, asante. Basi tukaagana, akaondoka zake. Sie tukaenda chenji dora kama kawaida. Ni milioni ngapi hizo? Hapo nyumba yangu ilishaezeka tu kudunduliza, lakini bado mageti na madirisha na milango pamoja na finishing kwa ujumla. Tukapiga simu mafundi, tukaenda nao kupima milango na madirisha, pia kuchapia na kupaka rangi. Tukafanya nao tathmini ili kazi ianze faster kwa kutumia hela za Mkenya. Lakini nilijiuliza, huyo mtu mbona ananipa mahela hivi? Sheria akasema Wakenya wana hela sana, hela yao kubwa kuliko wa TC. Hela unavumilia mengi, ila shoga unavumilia mengi, sio kwa ubaya ule na weusi ule, kama giza totoro. Hehehe. Tulicheka sasa. Akasema hao wakipenda wanahonga bara, we tulia tu. Basi jioni hata tukavaa vizuri, tukaenda kujipongeza baa kunywa kidogo. Hapo Shem yupo kikazi mkoani, tunawasiliana tu. Siku zilipita, nyumba yangu ilikamilika kwa kuongeza pesa za Shem, ikawa kila kitu tayari kasoro umeme na fensi. Hela ilikata na sikutaka kutumia faida ya biashara. Shemu alirudi akaja home kama kawa, alitaka tu tamu, nikampa. Basi siku moja nilikuwa na Shem mahara tumekaa, ilikuwa ni hoteli, tupo na mtoto na dada wa kazi Kendra alikuwa anacheza kwenye mabembea. Mimi na Shem tunakunywa. Tulikuwa tunakunywa bia zetu huku tunaongea mambo mbalimbali hapo. Mkenya akapiga simu, nikaangalia sikupokea. Shemeji akasema hupokei hiyo simu, si inaita? Nikasema ni Sheri, mie leo niko na familia sitaki usumbufu. Shemeji akasema sawa. Mkenya akaanza kutuma meseji mfululizo, eti anataka kunioa, aende kwetu, ananipenda sana. Nikaona meseji nyingi, nikaona nisipo mjibu atakazana sana kutuma meseji. Nikaona ngoja nimjibu, nikamjibu tutaongea. Shemu akasema wewe una chati na nani? Nikasema na Sheri huyu. Akasema una uhakika ni Sheri? Nikasema ndio. Simu ikaita tena, yani Mkenya haelewi jamani. Sijaga. Shemeji akasema pokea hiyo simu afu weka loudspeaker nione kama ni Sheri na anataka nini. Nikasema jamani, huniamini baby, mbona hivyo? Akasema nakuamini mpenzi. Basi mimi nikaikata. Akasema leta hiyo simu.
Nikaanza kukataa. Shemeji yangu akaichukua kwa nguvu, akasema toa password. Nikasema baby, jamani tumekuja kuenjoy, lakini wewe unaleta mambo haya. Sasa simu ya nini jamani ka? Akasema usinitanie Nasra, nimesema toa password. Basi nikatoa huku natetemeka. Shemu alibadilika kabisa, akawa kama radi, anatisha baraa. Nikampa simu huku nikijiwazia kuwa nimekwisha hapa mimi. Owe. Shemu akafungua, akaona zile text za Mkenya anavyosema ananipenda na anataka kunioa. Akaanza kuchati naye, anajifanya ni mimi. Muda huo mimi natetemeka tu, najua nimeyabanyanga mimi. Owe. Mkenya akinisifia penzi la siku ile, anatoa ahadi kibao, kumbe anachati na shemeji. Hapo ile simu ya Mkenya ilikuwa ndani, niliificha. Natumia alionipa Shem. Mara Shemu akampigia simu Sheri, akamwambia aje. Baada ya lisaa Sheri akaja, tukasalimiana. Shem akasema, Sheri, naomba uende na watoto kwako, nina maongezi na huyu mama Sheri. Mama Sheri akasema kwema Shem, lakini Shem akajibu kwema tu, mimi nipo kimya. Sheri akasema sawa, akawachukua Kendra na mdada wakaondoka. Shem akasema ingia kwenye gari twende nyumbani. Nikawa na goma, mtu kavimba kawa mweusi, macho mekundu, mishipa ya kichwa imemtoka. Naanzaje kwenda? Akaniambia nitakutia aibu mbele za watu, hebu ingia kwenye gari. Nikaingia, akawasha gari hadi nyumbani. Njia nzima haongei. Tukafika nyumbani, akaanza nivuta hadi ndani, akafunga mlango yote. Mimi nikaanza kuomba msamaha, akasema niambie kuhusu huyu Deriki. Nikakaa kimya, akasema usinichanganye wewe, nakuuliza niambie ukweli. Nikamsimulia tu tulikutana naye Kenya, akanisaidia hospitali, hatujawahi onana tena. Akasema unanitania wewe. Akanipa kibao kikali, nikaona nyota. Akasema nakuuliza wewe Nasra, nakupa kila kitu afu unanisaliti mimi. Wewe kitu gani umekosa kwangu? Kitu gani umeomba nimeshindwa kukupa? Nakulea kuliko hata dada yako na wanangu. Hapo nalia, nikasema nisamee baby. Akasema siku ti ukaridhika. Ndio akaanza kunipa kichapo tena, alitoa mkanda akaanza nichapa mtoto wa mwanamke. Anasema kaja bongo huyu kipindi sipo ulivyo malaya ukampa kei. Anakusifia mwanamke malaya wewe. Akanipa teke mara ngumi, nilipigwa sana, nilipigwa mangumi na mateke ya kila rangi. Nilipigwa kama mwizi jamani. Naomba tu msamaha, nimeiva kichapo. Akaniambia kuanzia leo sikutaki Nasra, mimi na wewe basi sawa. Hujui kuniona mimi, huji tena kuniona mimi, huji tena kuniona mimi na wewe basi sawa, huji kuniona mimi tena katika maisha yako, huridhiki wewe, ni kunguru, hufugeki. Nikaanza kuomba msamaha huku namfuata, hakunielewa, ananisukuma.
Naanguka nalia kama nimefiwa, maana nikikumbuka ada ya mtoto, nikikumbuka shopping ya vyakula kila mwisho wa mwezi, sijui kununua chakula wala sukari wala mafuta ya kupikia. Jamani, niliumia sana. Akapanda gari yake akasepa. Nikaanza kupiga simu, hapokei meseji, hajibu. Nikampigia Sheri nikamwambia, akasema jamani pole, ngoja nije. Kaka jamii nimeiva kipigo. Akasema usiache muomba msamaha. Nikasema sawa. Basi hiyo siku ikapita. Shemeji hapokei simu yangu wala hajibu meseji. Nikatulia mida mida, nikapiga tena simu ikapokelewa. Nikaanza, hello baby, jamani naomba uje tuongee mme wangu. Nilishtuka na sauti ya upande wa pili ikisema, malaya wewe, yaani umeona wanaume wote hawa hapo hadi ukaamua kumfuata mme wangu. Nilipigwa na shoti. Dada aliendelea kufoka, yani wewe mtoto una laana, malaya mkubwa wewe, hujui mimi dada yako wa tumbo mmoja, ukatembea na mme wangu. Lo, mtoto hasidi, kiwembe wewe, mwanahizaya, malaya, kahaba. Haya, hakutaki sasa, mbwa wewe. Nikaona isiyo shida. Nikakata simu, nikaona lo, hapa sasa kimenuka, mambo yamekuwa mambo. Lo, mara ikaja message dada katuma, utanitukana mbwa wewe, ama zako ama zangu, siku nikukamata utajuta. Niliumia sana, nikajiona mjinga sana. Yamefika sasa. Nikampigia simu Sheri nikamwambia, akasema dia, una biashara zako wala usijali, we achana naye. Nikasema poa. Niliendelea na maisha na mwanangu nikiwa nafanya kazi kwa bidii sana, maana maisha ni yangu sasa. Sheri alisema Deriki akipiga simu, mwambie umeachwa na mme wako, sababu yake hivyo awajibike. Nikasema sawa. Bahati nzuri Deriki akapiga simu, nikamwambia, akasema nisamehe sana baby, sasa uko wapi? Nikasema amenifukuza, sina kwa kwenda, nimejistiri kwa rafiki yangu Sheri. Da, akasema nipo safarini, nikifika tu nitakutumia pesa, pia nitakuja huko. Nikasema sawa. Likizo ilikuwa imefika, mdogo wangu Love naye akawa amekuja tokea chuo Morogoro. Nilifurahi sana. Bahati nzuri Derek naye akanitumia pesa, hivyo nikaenda kujenga fensi kwangu, maana nilitaka nikamilishe nyumba. Mafundi walianza kujenga fensi huku mimi naendelea na biashara zangu, huku nikilea mwanangu Love. Naye alivyokuja akataka shopping, si alijua dada yake mambo safi. Sikuwa na namna, nilimzoesha hivyo nikampeleka, maana alitaka nguo mpya. Deriki alikuja tizi kama kawaida, akataka tutoke, japo nilikuwa naogopa, lakini kutokana na majukumu kama ada ya mtoto na ada ya mdogo wangu, maana hakuwa na mkopo chuo, nikaona siwezi lipa mimi kama mimi, hivyo ilinilazimu niende kwa Deriki. Hapo yeye aliamini ninaishi kwa Sheri. Siku hiyo nimeenda, Deriki alikuwa na rafiki yake anayekuaga naye anaitwa Fredi, ambaye alisema wanafanya naye biashara. Fredi naye anaonekana yupo vizuri sana kipesa. Fredi na yupo na mwanamke wake mrembo naye pamoja na wakaka wengine kama sita hivi. Tulitoka tukaenda klabu mbalimbali, kina D walikuwa na jeuri sana ya pesa, yani Derek walikuwa na jeuri sana ya pesa. Wakiona hapa hapaja bamba wanahamia sehemu nyingine. Tulizunguka sana, lakini mimi nilikuwa sinywi sana na wasiwasi na mambo yake ya siku ile yasinikute. Baada ya klabu tukaishi kasino hapo hadi saa 10 usiku, ndipo tukaenda kulala.
Deriki alilewa sana, hivyo hakunigusa wala nikashukuru sana, maana nilikuwa simpendi mno. Tulilala hadi simu ya Deriki ilivyoita, ndipo tukashtuka. Akapokea, akamwambia anahitajika kwao haraka. Akawa hana jinsi, akajiandaa fasta, akapiga simu kwa Fredi kuwa amfate ampeleke airport. Fredi akasema yupo mbali, hivyo atamtuma mdogo wake aje. Akasema sawa. Alipiga simu airport. Bahati nzuri alipata ndege iliyotarajiwa kuondoka masaa 3 baada ya muda huu. Deriki hakuniacha hivi hivi, akayataka penzi nikiwa sina jinsi, nikampa. Akajihangaisha we, akamaliza. Tukaoga, akanipa pesa nyingi sana tu. Akasema akifika atanitumia pesa nitafute nyumba nzuri nikae, yeye atatuma kodi. Nikasema sawa. Simu yake iliita, akapokea, akasema sawa nakuja. Akakata, akaniambia baby, ananipeleka airport, ashafika, yuko chini, twende. Nikasema sawa. Tukaenda chini, nikaona gari nzuri imepaki. Ilikuwa tinted. Akasema gari ile pale. Tukafungua milango ya nyuma, tukaingia, wakasalimiana na Deriki akisema dogo, hujawahi muona mke wangu eh? Huyu ndo mke wangu sasa, anaitwa Nasra. Si unamuona alivyopiskari? Nampenda sana huyu mtoto. Yule kaka aliyekuwa anaendesha akageuka. Nilivyomuona sura yake moyo wangu ukapasuka paa. Afu nikasema jamani, dunia kuna wakaka. Nilidhani niliowaona wote wazuri, lakini kumbe macho yangu hayakuwahi ona wazuri. Jamani, kaka yani ni mzuri, macho yake, midomo yake, sura yake ilivyo na rangi yake chokoleti. Oi, nilijikuta na mwangalia tu. Akanipa mkono akasema nice to meet you Shem. Nikashika mkono wake, nilihisi nimepigwa shoti mwili mzima. Sijawahi kuwahi hivyo hata siku moja. Tokea nimezaliwa sijawahi pata hisia hizi. Yule kaka akasema naitwa Gaeri. Nikasema, nikakosa jibu, maana nilihisi mate yamekauka mdomoni. Gaeri akatoa mkono wake kule mbele, akikaa na mkaka mwingine naye akanisalimia. Akajitambulisha pia, lakini sikumtilia manani. Deriki akasema Gaeri, nipeleke fasta, naona muda unakimbia. Nimechelewa, nilikuwa napewa cha kuagana na shemeji yako, si unajua? Gaeri akasema sawa bro. Mimi sikupenda maneno ya Deriki, kwani kulikuwa na haja gani aseme nimempa tamu sasa Gaeri asikie? Nilichafukiwa na nilichanganyikiwa na kauli ya Deriki. Yaani nilitamani kumpiga pale kama Petro, kumkana jamani kama Petro. Gari akacheka tu akawasha gari. Deriki akasema baby, huu ni mdogo kabisa wa Freddy. Nikasema okay. Nikakaa kimya. Akili yangu ilikuwa inamtafakari Gaeri. Namwangalia anavyoendesha gari. Jamani, anavutia, vidole vyake vya mikono virefu hivi vinene visafi, amevaa t-shirt yake mwenyewe nzuri. Deriki yetu anapiga naye story jinsi Gaeri anajibu na enjoy sana. Kiukweli moyo wangu ulianza kujiteseka wenyewe juu ya huyo kaka. Nasra anasema tulifika airport, Deriki alituaga na kumuomba gari anipeleke hoteli. Gari akasema sawa. Tukarudi kwenye gari, lakini gari alikuwa kama hanijui, hakunisemesha kitu hadi tukafika hoteli. Yeye alikuwa anaongea na alikuwa na embere tu, mara apokee simu akasema nakuja baby.
Nishamshusha blow, moyo wangu ukavunja damu. Jamani baby tena. Alinifikisha hoteli. Hapo nimewaza namna ya kumfanya aje niwe naye nimpate. Akaingiza gari getini akapaki. Akasema Shem, nafikiri ushafika. Nikasema yes, asante. Nikashuka nikaacha wareti yangu yenye vitambulisho na hera kwenye gari yake. Nikarudi hoteli. Akili yangu ilikuwa inamuwaza sana Gairi. Niliteseka sana kuhusu Gairi. Yaani nimemuona tu anautesa moyo wangu mpaka nikasema nimepatwa na nini. Nikasema lakini atarudi tu, na akirudi kuleta pochi nitamtega hadi nimpate. Basi nilipanda kitandani nikalala. Cha ajabu mpaka saa 10 hakuja. Nikakata tamaa, nikaona hapa imekula kwangu, labda hajaona, bora niende zangu kwangu tu. Japo Derki alilipia hoteli kwa siku 4 mbele. Nikajiandaa nikiwa mnyonge, nikavaa. Kabla sijatoka simu ya chumbani ikaita. Nikapokea. Alikuwa mhudumu, akasema kuna kaka anaitwa Gairi ameleta pochi yangu, hivyo nitaikuta reception. Nikamwambia hapana, naomba mwambie aje juu huku, pia kuna maagizo yake. Nilidanganya jamani. Mapenzi yalinitesa hata sijielewi. Akasema sawa, anakuja. Nilivyokata simu nikavua nguo kama mashine, nikaenda bafuni, nikafungua maji kujifanya naoga. Baada ya dakika kadha nikasikia mlango unagongwa. Nikasema ingia. Mlango ukafunguliwa. Sasa hoteli ina kisebule na chumba, hivyo akawa sebuleni. Nikasema nakuja naoga, akasema poa. Nikawaza fasta, nikaona hapa ngoja ni akti. Nikajiangusha afu nikapiga kelele, mama nakufa. Gairi akasema oh ya vipi? Nikasema nimeanguka nashindwa kunyanyuka. Gairi akaja huku niko uchi, sina haya, nina maji mwilini. Gairi akaingia akaninyanyua. Hapo nalalamika kweli, naumia. Akanibeba hadi kitandani, akasema wapi panaumwa? Jamani, kwa nini wapate nafasi yao? Alai, ningepata mimi. Nikamuonesha kwa chini, akashika shika, akageuza geuza. Mie nasikia raha na mwangalia usoni. Yaani Gairi mzuri sana jamani. Oi, kifua chake mie hoi. Mara akapigiwa simu, akasema nakuja baby, nipo njiani. Akakata simu, akasema tayari, naomba nikuache, pochi yako iko mezani. Nikasema sawa. Nilishangaa, ina maana simstui. Akaondoka, moyo uliniuma mno, nikajikuta nalia jamani. Ana mwanamke wake kumbe, afu mbona hajategeka jamani. Basi nikavaa nguo zangu na mimi nikatoka huyo hadi nyumbani. Nilipofika nikamkuta Love anamsuka Sherry, maana wanapendana wenyewe. Mimi nilikuwa mnyonge sana. Wakasema vipi? Nikasema hakuna kitu Love. Ukalipe ada benki kesho, uje na risiti Love. Akasema asante dada. Nikasema ukanilipie na za mtoto sawa? Akasema sawa. Nilikuwa pale sina raha kabisa. Walivyomaliza kusukana, Love alienda kupika. Sherry akasema haya, sema nini shida? Nikamwambia hivi Sherry, inakuwaje mtu unamuona mtu siku ya kwanza tu humjui? Unamwaza, unaanza kumwaza, na akikugusa unasikia shoti mwili mzima, unatamani kuwa naye, na akiwa na mwingine unaumia. Sherry akasema umenaswa shoga yangu, umenaswa.
Nani huyo kijana? Nikasema yani wewe acha tu. Sheri akasema ukisikia kupenda sasa ndo huko. Nikacheka tu, tukapiga story. Sheri akaondoka. Gaeli hakuwahi toka akilini mwangu. Sikuwa na namba yake, sikujua anakaa wapi. Niliumia sana. Nikapata wazo, nikamtafuta Deriki. Nikasema nilisahau pochi kwa simu ya Gaeli, hivyo anipe namba yake nimpigie. Deriki akasema poa, akanitumia naomba nikaisevu, nikiwa naogopa kumpigia. Nitasemaje sasa nikipiga? Nikakosa jibu, nikaisevu tu namba yake kwa simu yangu tu. Dada alikuwa akiendelea kunitukana kila siku mpaka akawaambia nyumbani. Siku moja nimetulia zangu, baba akanipigia. Nilimsalimia, akajibu kwa hasira, akasema eti ni nini unafanya huko mjini? Yaani umefika hatua unafanya vitu vya aibu huko mwanangu. Nikasema hapana baba. Akasema dada yako ameniambia kila kitu. Nilikosa pozi, baba akaendelea kufoka. Nikamwambia baba, naomba nisikilize. Mimi sikufanya kwa kupenda, ila shemu alinilazimisha. Niliamua kumdanganya baba, lawama zote nikamtupia shemeji yangu. Baba akanielewa, nikafurahi. Jioni yake nikajitosa, nikamtumia message Gaeli. Nikasema mambo, nilituma WhatsApp, Gaeli akaisoma lakini hakunijibu. Nilijisikia vibaya na namuona online kaka analinga huyu jamani. Nikatuma ingine uko poa, mara nikala block uwe. Nikachanganyikiwa, machozi yakaanza nitoka. Nililia kama mtoto na nilikuwa dukani. Baada ya muda Sheri alikuja ananikuta nalia, kuniuliza. Nilikosa jibu, nikasema tu siko poa Sheri. Akasema twende nikutoe out, twende Twanga tukaangalie bendi. Nikasema poa. Tukarudi nyumbani, dukani akabaki mkaka, nikajiandaa na Love naye akajiandaa. Sheri akatupitia, tukaenda tukafika huko. Nilianza kunywa bia kwa fujo. Mapenzi yalinichanganya. Nilijiona mzuri lakini Gaeli haoni. Niliumia ilipofika mida ya saa 3 usiku. Simu yangu iliita kuangalia ni dada wa kazi. Nikapokea, akasema huku mtoto analia, naomba uje nyumbani sasa hivi, kuna shida dada. Nikasema sawa. Nikatoka na kina Sheri hapo, tulikuwa na gari ya Sheri hao hadi nyumbani. Jamani, nilikuta geti wazi, tukaingia kwanza. Nikaanza ona gari yangu imebondwa bondwa, vioo vyote vimevunjwa, bodi liko nyanga nyaga, matairi yamechomwa na vyumba, gari imebaki kama vyumba chakavu. Nikasema nini hiki? Kuingia ndani sebuleni, sofa zimechanwa hovyo hovyo, mbao zake zimevunjwa, TV imepasuka, ipo chini hadi kingamuzi kimevunjwa, meza zangu zote zimevunjwa. Jamani, hakuna kitu hapo. Nasikia jikoni bado vitu vinavunjwa. Tukaenda, alikuwa ni dada yangu amevunja kila kitu kinachovunjika jikoni, hadi friji kaitenganisha vifaa. Hafai yani, hakuna kitu kipo salama, labda na sufuria. Alivyoniona akasema hivi vitu si alinunua mume wangu, sasa nimekukomesha maraya mkubwa wewe. Na pale dukani, duka la vinywaji, naenda tia kufuri kuanzia sasa hivi, halikuhusu mbwa wewe, kwanza subiria. Akanidaka kaanza nipiga. Kina Sheri wanamzuia, kumbe alikuja na wadada Watatu wakaja nao wakawashika kina Sheri. Nilipewa kichapo cha haja. Lavu haelewi, akasema we dada muache dada, mbona unamfanyia hivyo? Dada akasema kelele na wewe shenzi, nini hivi? Unajua huyu alikuwa anatembea na mume wangu au unasema tu? Lavu alishangaa akasema dada Nasra, ni kweli hayo? Wakati hata sijajibu, dada alinipiga ngome huku ananifanya jamani. Nililia sana nikiomba msamaha. Mara Shemu akafika naye. Shemu akasema hebu muache mdogo wako huko, inatosha ulivyofanya. Dada akasema kwa hiyo unamtetea malaya wako, si ndio? Shemu akasema ulisema niseme ukweli, kumbe ndo ulitaka ufanye hayo. Akamshika mke wake na kuanza kumtoa, anamvutia nje. Dada alisema na bado malaya wewe, nitakutafuta mbwa wewe, mimi na wewe hatujamalizana na undugu wetu ulishaisha siku umeamua kulala na mume wangu. Wakatoka zao na wale mashoga zake. Nikabaki nalia, pombe zote zilinitoka kichwani. Muda huo wale wapangaji wenzangu wa nyumba zinazofanana walikuwa nje wanaangalia tu drama. Dada anatukana mno. Nilisikia aibu sana, mdogo wangu Lavu alikuwa analia sana. Ni wazi nilimwaibisha na hakutegemea. Sheri akawa anatubembeleza akasema naomba twendeni kwangu, hamuwezi lala hapa. Nikakumbuka simuoni dada wa kazi wala mwanangu. Nikakurupuka hadi nyumbani, napo hakukubaki kitu. Kitanda kimeharibiwa vibaya sana, magodoro yamechanwa na angalia sioni mtu. Jamani, nikaita Kendra. Mwanangu akiitika, wapo chooni na dada wa kazi. Nikawafungulia, nikawakumbatia wanangu, wanalia mno. Nilijisikia vibaya. Da, yote ni mimi nimesababisha. Tukatoka hadi kwa Sheri, nikambembeleza mwanangu hadi akalala. Lavu hakutaka kabisa kuongea na mimi. Alijifungia chumbani akalala. Tulikaa chumbani kwa Sheri huku nalia. Sheri akasema, shoga yangu, huu sio wakati wa kulia, unatakiwa ufanye mambo ya msingi, maana haya yashatokea, unatakiwa uwaze utaanzaje. Sawa? Nikasema sawa. Akasema nyamaza, mpigie kaka wa dukani. Nikasema sawa. Nikasema afu twende dukani kwako tukachukue vile vinywaji vya bei vyote, sawa? Nikasema sawa. Sheri alimpigia simu mtu wa Kilikuu, tukaenda dukani. Mimi nikampigia simu yule mkaka wangu wa dukani, akasema ameweka pesa M-Pesa tayari. Nikasema kesho usiende kazini, nitakupigia simu, sawa? Nitakupigia tuonane tuongee. Akasema sawa. Tulifika tukafungua duka, tukabeba vinywaji vyote vya bei kali, lakini bado kukawa na nafasi katika gari. Nikapakia vinywaji vingi katika maboksi, yani ni usiku kwa usiku. Tukasaidiana na wakili kuu na mwenzie, tukapakia vingine kwenye gari ya Sheri, tukapeleka nyumbani kwa Sheri. Tukarudi tena tukabeba kila kitu usiku huo huo. Tukalala saa 11 hapo hoi bin tabani. Niliamka asubuhi baada ya kupigiwa simu na namba sijui, nikampokea. Kumbe ni dada. Akasema unajifanya mjanja, umehamisha kila kitu eh? Nitakutafuta, nitakukomesha, ama zangu ama zako, mshenzi wewe. Niliwaza nikasema, Sheri, hata maisha mpaka nitaishi maisha haya mpaka lini? Mbona Shem sipo naye, afu sitaki biashara ya vinywaji tena. Mimi Sheri akasema kwa hiyo unataka ufanyeje? Nikasema tutafute mteja niuze kwa bei ya jumla, hivi nipate pesa niongeze mtaji wa gesi. Pia nataka kuhama kile chumba Maana najua dada atakuwa ana shida, anashinda pale. Sheri akasema tulia kwanza, nitakuwa naenda mimi kukuangalizia, usijali, taratibu tutahama. Kwa sasa tuliza akili kwanza, na mteja tutapata tu. Nikasema sawa. Nilikaa siku kadhaa kwa Sheri, huku mwanangu akiwa anaenda shule vizuri, lakini mimi sina raha na Love haongei na mimi. Tulipata mteja tukamjumlishia vinywaji, pesa nikatafuta frame nyingine sehemu nyingine karibu na nilikojenga. Nikaikarabati nikahamisha biashara ya hapo. Deriki hakuwa anapatikana na gari bado nilimuwaza sana, lakini sikuwa na namna. Maisha yangu yalikuwa yameharibika. Japo nilikuwa na nyumba lakini sina kitanda wala godoro. Nalala wapi? Na pesa ndo natakiwa nimuandae mdogo wangu arudi shule. Pesa ya matumizi na kila kitu niliwaza sana. Siku moja Sheri alimuita Love, Loveness. Akasema, mdogo wangu, najua dada yako alikukosea sana, tena sana. Hata mimi nilishangaa, sikupenda kabisa alichofanya, maana nilikuwa sijui kama Boris ni mume wa dada yako. Lakini yote alifanya sababu apate maisha. Wewe unajua dada yako hawajali kwenu wala wewe, na alikuwa anamtumikisha dada yako, japo haikuwa vizuri kutembea na shem wake. Lakini jiweke wewe kwenye nafasi ya dada yako. Tokea amepata pesa, amefanya mangapi kwenu na kwako? Hebu msamehe bwana na umfariji dada yako, maana anajutia sana aliyofanya. Tusimhukumu kwa yaliyopita. Muda huko mie nalia tu. Kiukweli nilimpenda sana Loveness mdogo wangu. Yaani yeye alikuwa kama mwanangu kabisa. Niliumizwa sana kwa kumwangusha Love. Akaniangalia, akasogea karibu na mimi, akanikumbatia, akasema, dada Nasra, nakupenda sana tena sana. Naumia na unayopitia, naumia unavyofedheheshwa. Kweli hukupaswa kutembea na shemeji dada, lakini wewe ukaamua kufanya hivyo. Kwa nini? Hebu niambie, ilikuwaje? Labda nitakuelewa. Nilijisikia vibaya sana, nikaanza kumwelezea mwanzo hadi mwisho. Sikuficha kitu sababu Love alikuwa ameshakuwa tayari. Love akanikumbatia akasema, hujawahi niacha dada yangu. Nalinga chuo na naishi kwa raha sababu yako. Wazazi nyumbani wanakula na kusaza na kuvaa sababu yako. Hujawahi kuwa mchoyo dada, japo ulikosa sana na sijapenda, lakini nimekusamehe dada yangu, ila naomba kitu kimoja tu ufanye dada yangu. Nikasema nini? Iko sema chochote nitafanya mdogo wangu, we niambie tu. Akasema naomba uachane na wanaume za watu, ona yanayokukuta. Maana Kendra ni mojawapo ya matokeo ya dada. Utakuja kufa, watakuua. Umuache Kendra, anatanga na sifa mbaya duniani. Ona hasira iliyokutia. Hasara iliyokukuta. Dada, sasa unatakiwa uanze upya ukiendeleza atakayokukuta zaidi ya haya. Mbona wewe ni mzuri dada, tena kuliko sisi wote nyumbani. Najua unaweza pata mwanaume wako mkapendana hata kama ana pesa za kawaida. Mimi nasoma, nitakuja kukusapoti nikipata kazi dada yangu. Naomba usiwe na wanaume za watu tena, au unapenda kufedheheshwa? Nikasema hapana mdogo wangu, nimekusikia, nitaacha na kuahidi. Akasema ukija rudia sitakuelewa. Nikasema sawa na kuahidi.
Akasema pia naomba usinifiche kitu chochote katika maisha yako, mimi ni mdogo wako na nimekuwa tayari. Nikasema sawa. Tukakumbatiana tukalia, basi maisha yakaendelea. Siku ya pili nikiwa ndani, mlango uligongwa, nikaenda kufungua. Alikuwa ni shemeji Boris. Nikasema umefuata nini? Au umemleta mkeo hapa kwa Sheri? Napo Shemu akasema hapana, nimekufuata wewe mpenzi. Najua nimekuumiza sana, japo wewe ulinisaliti. Naomba nisikilize, naomba turudiane. Nitakupa kila kitu. Nimekumisi sana mke wangu. Nilichafukwa nikasema hivi wewe umetumwa? Naomba niache, sihitaji chochote kutoka kwako. Akasema sasa utasomesha mtoto na mdogo wako. Nikasema nitajua mimi, naomba niache, naomba utoke, sitaki hata kukuona. Yaani ulimwelekeza mkeo hadi ninapoishi, hadi biashara, wewe ni muuaji, naomba uende. Shemu akasema hapana, aliona meseji. Mimi nililewa ile siku tumegombana, akaona chati zetu zote, maana alitumia kidole changu kufungua simu. Hivyo akasema atasema kwenu, ndio nikamwambia asiseme. Basi nikajibu, alikuwa anauliza, nikasema hata kama mbona nyumbani. Alisema sasa hebu naomba utoke, sitaki matatizo na mtu. Shemu akaanza kunikumbatia na msukuma wapi, mara Love akaja akamsukuma Shemu akasema wewe mwanaume, naomba utuachie familia yetu. Yaani wewe ni wa kutuchanganya, mtu mdogo, mtu na mdogo wake. Kwa hiyo yote uliotendewa hukuona au? Naomba jiheshimu Shemu. Toka sehemu, toka Shemu. Akaniangalia akasema nakupenda Nasra na nipo tayari kumwacha dada yako nikuoe wewe. Nilikuwa kimya sababu dada alikuwa anatafuta sababu ya kukutafuta, lakini sijawahi acha kukupenda mpenzi. Mimi nikasema pole sana, kamwe siwezi olewa na wewe wala rudiana na wewe. Shemu akatoka zake akiwa na huzuni sana. Love akasema safi dada, umefanya vizuri. Tulikaa siku mbili, Derek akapiga simu akasema alienda biashara sijui wapi, akawa hapatikani. Nikasema baby, nina matatizo sana, sina kwa kukaa, maana Sheri naye anataka kuhama. Derek akasema nilikwambia utafute nyumba, umepata? Nikasema ndio. Akasema shilingi ngapi? Nikasema 500,000 kwa mwezi, ni nyumba nzima. Akasema sawa, wanataka kodi ya muda gani? Nikasema miezi 6. Akasema sawa baby, nakutumia. Nikasema sawa Derek. Alituma kupitia World Limit pesa, ikaingia Tigo Pesa chapu. Nilifurahi, nikaenda na kina Shell shopping, tukanunua vitu vya ndani, tukamaliza. Tukaenda fanya usafi kwangu, hapo fensi imeisha, bado geti. Tukapanga vitu basi tukahamia. Pia Sheli alikuwa ameshakamilisha nyumba yake, naye akahamia. Basi tukawa majirani. Nilifurahi sana. Baada ya wiki moja Derek alikuja, maana niliamua niwe tu na Derek. Basi hivyo alifika hoteli, ila akaja kuona ninapoishi. Akaona hakuna geti, akasema weka geti hata kama nyumba sio yako, huwezi ishi hivi. Nikasema sawa. Akanipa mkwanja, nikapiga fundi simu tayari kwa kazi. Bahati nzuri alikuja wakati mtoto hayupo, maana sikupenda mwanangu aone wanaume tofauti kwangu. Nasra anaendelea kutuambia. Baada ya kukaa kidogo akasema tutoke wote na Sheri. Basi tukajiandaa tukatoka. Derek aliwasiliana na Fred akamwambia alipo hao, tukaenda. Ilikuwa kama saa 4 hivi, saa 8 mchana hivi. Tukala na kunywa hadi usiku.
Tukahamia hoteli nyingine tukiwa tunakunywa, mara Gaeli akaja na mwanamke wake wakiwa wamekumbatiana hatari. Moyo wangu uliumia sana kuona nikikumbuka na lile block. Acha tu. Wakaja tulipo, wakatusalimia. Fred akasema, Gaeli, naona upo na shemeji yangu wa ukweli. Yule dada akasema atafanyaje sasa, na hapo ndo kashafika. Nilizidi umia, nilimpenda sana. Gaeli naye hakujibu kitu, akacheka tu. Wakaka, yani yule dada alikuwa anajishaua, mara amkalie, amdekee na aonekane ni dada wa mjini haswa, maana kavaa kikaptula kifupi na mavikuku miguuni, mbwembwe kama zote. Nikashindwa kuvumilia, nikasimama nikaenda chooni. Nikaanza kulia, hata sijui nalia nini jamani. Akati Gaeli sio hata mtu wangu, lakini niliumia sana, nikalia sana. Nikajifuta machozi, nikapaka makeup, nikatoka ile nafika nje, nikamkuta Gaeli kasimama pale nje ya choo. Nikashtuka, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Gaeli hakunisemesha, akanipisha tu, nikapita. Nilipofika mbele kidogo, nikageuka, nikaona mwanamke wake ametoka chooni. Wakashikana na wakawa wanarudi ndani. Pia nikarudi kukaa. Sheli akasema, mbona kama hauna raha? Nikasema hakuna shida. Akasema haya. Nilivyoona mambo yanazidi, nikaanza kunywa kwa fujo. Niliona bora niolewe tu nikalewa, bora nilewe tu nikalewa zangu. Hadi nikazimia, nikajastuka niko hoteli. Kumekuja niko na nguo zangu, Derek naye kalala pembeni na nguo na viatu. Inaonyesha wote tulilewa. Nikajiuliza, hivi huyu atakuwa mme gani? Wote tunalewa hivi. Hivi kuna maisha hapa? Nikakumbuka Gaeli, nikikumbuka Gaeli nikachoka, nikaumia sana. Nikasema poa tu, acha nipambane na huyu mwenye pesa. Derek alikaa wiki akamfanyia love shopping na pesa ya chuo, akampa Loveness, akarudi chuo. Akijua Derek ndiye shemeji yake, japo alikuwa anasema ila dada Derek mbaya jamani. Lo, unajikaza tu. Tunacheka tu. Derek naye akaondoka kurudi Kenya. Nikabaki mimi na mwanangu na mdada wangu wa kazi. Niliendelea na biashara ya gesi na uwakala. Pesa anazonipa Derek najiongezea na kula zingine mtaji. Biashara yangu ikasonga, ikanoga sana, lakini moyo nilikuwa na mwaza sana Gaeli. Niliumia sana juu yake, sikujielewa kabisa kwa nini naumia sana. Siku zikapita, Love akaja tena likizo ingine. Hapo naendelea na Derek, japo anakuja mara chache da. Mapenzi yangu kwa Gaeli yakazidi kuwa makubwa hadi nikawa sijielewi zaidi. Afu mtu hana muda kabisa na mimi. Jamani, nikaanza kuwa na kunywa sana bia. Sheli akawa akasema, niambie nani huyo unampenda kiasi hiko, mbona unachizika? Maana kila nikilewa nalalamika hadi Love naye akajua dada yake kuna mtu nampenda. Nikasema siwezi sema, ila yeye hanipendi. Sheli mwenyewe akasema, dia pole mwana, mwambie kama vipi, mbona unateseka? Nikasema ni text mambo tu, alini block jamani. Sheli jamani. Sheli akacheka akasema, si ulijifanya hujui kupenda wewe? Nikasema yani kwa huyu ningetulia jamani, tena ningeacha hata kupenda pesa. Sheli akasema ni nani?
Nikasema humjui? Akasema haya bana, nakuombea muwe naye. Weekend moja tukatoka tukaenda baa, tulikuwa na Sherry na Lavu Saiti. Tulitoka hapo. Mie kama kawaida nikanywa sana nikalewa. Wazo likanijia, mpigie simu Gairi omchambe, nikamwambia kina Sheri nakuja, naenda ongea na simu nje, maana ndani kukikuwa na mziki ilikuwa ni long lounge sijui tupo. Sheri akasema poa. Nikatoka nje, japo nilifuta namba za Gairi lakini ilikuwa kichwani. Nikapiga ile namba ikapokelewa. Nikaanza kusema hivi, wewe Gairi, mbona unalinga sana? Unajiona nani wewe? Nani labda? Mimi nateseka sana, nakupenda sana, unajifanya hunioni, unanidharau. Kwa nini unanitesa mtoto wa watu? Mimi mwenyewe sipendi kukuoa. Mimi mwenyewe sipendi kukuoa. Penda ila moyo wangu umekupenda sana. Sasa kuanzia leo sikupendi tena. Yani nakutumia message unaniblock. Unajikuta nani? Mimi nateseka hivi, nalewa, naumia, sipendi. Nikaanza kulia tena huku naongea, kuanzia leo naacha kukupenda, sitaki kukuona wala kukusikia. Sikupendi, umesikia? Sikupendi, najua utaniblock. Endelea kuniblock. Sikupendi yani. Nikakata simu. Sasa nililewa, na kama mjuavyo, pombe kila unavyozidi muda kwenda ndio inazidi kukulewesha. Nikajikuta nakosa nguvu. Kuna mkaka alikuwa yupo jirani. Akasema, vipi dada, mbona unataka kuanguka? Nikasema, kaka, nampenda sana Gaeli, lakini yeye hanipendi, naumia, nateseka mimi. Yule kaka akasema, huyo mshikaji atakuwa kipofu au mgonjwa wa akili, yani hakutaki na uzuri huu, njoo huku tuongee. Sikukataa, akanishika mkono akanipeleka kwenye gari yake. Akasema, nikubali, mimi nitakupa kila kitu. Nikasema, kaka, najisikia vibaya, naomba maji ya kunywa. Yule kaka akasema, umekunywa sana pombe we mtoto we, ngoja nikakununulie nakuja. Akatoka, lakini sikujua kilichoendelea. Baada ya hapo nikaja stuka, nipo kitandani, kuangalia nilikuwa ni chumba kidogo tu, kuna kitanda na nguo kwenye misumari za kiume, na mimi sina nguo, nipo uchi. Nikasema, mama yangu, nimekamatwa na kibaka. Nikabakwa nini? Uwi mimi jamani, ni nini? Ninafanya nini na maisha yangu? Nikaanza kulia huku naogopa sana. Sasa mara mlango ukafunguliwa, akaingia mtu, sikuamini macho yangu. Ui. Hii ni VamTv, subscribe. Hiki ni kipande cha tatu, Binti Nasra. Nikahisi ni ndoto naota. Nikafumbua macho na kufumbua tena, alikuwa ni Gaeli kabisa huyu. Hapo nilianza kutetemeka. Imekuwaje? Kwani jamani, Gaeli alikuwa amevaa singlet na suruali. Akasema, umeamka kumbe, unajisikiaje? Nikasema poa poa kwa kigugumizi. Akasema, amka ukaoge. Nikawa naogopa kuamka maana niko na shuka lakini niko uchi. Naamkaje? Akagundua akasema, ulitapika sana na ulizimia, ikabidi nikutoe nguo zako na nimefua. Nikamwangalia tu najiuliza moyoni, ukanivua nguo tu au ukanifanya kitu cha ajabu? Akasema, hujafanywa kitu chochote zaidi ya kuvua nguo tu. Nilikuwa na matapishi. Nikastuka. Alijibu, utafikiria anajua nachowaza. Nikasema asante. Akasema, taulo hilo hapo, vaa ukaoge.
Bafu lipo nje, ukitoka hapo mlango wa tatu umeandikwa bafu, ingia, nishakuwekea maji. Nikasema sawa, asante. Akatoka nje, nikaamka, nikavaa taulo, nikatoka. Kumbe kulikuwa na sebule, kuna sofa moja na kativi kadogo na sabuni kadogo ndogo ndogo. Pia kuna jiko dogo la gesi na tuvyombo, yani ni pabaya kiukweli. Gaili alikuwa amekaa anacheza simu yake. Nikatoka nje, kulikuwa na wapangaji wengine. Nyumba ni mbaya na ni uswahilini. Wapangaji wananiangalia tu. Nikaingia bafuni, nikakuta maji ya vuguvugu kwenye ndoo kubwa na kopo pia na sabuni ya kufulia. Nikasema ina maana Gaeli anaishi huku, mbona anaonekana tajiri sasa, imekuwaje? Lakini nikafurahi kuwa naye. Nilitoka bafuni nikarudi chumbani nikajifuta. Gaeli akagonga chumba akasema ukimaliza uje unywe supu. Nikasema asante. Nikaenda, yeye akiwa amekaa kwenye sofa na lipo hilo moja. Nikaenda kukaa pia nikamgusa kidogo, maana sofa sio kubwa sana. Mwili wangu ukasisimka hadi vipele vya baridi vikanitoka. Jamani, sijui kwa nini huyu kaka ananisisimua hivi. Basi akanipa supu katika hotpot na Pepsi baridi na chapati mbili, nikala hadi nikashiba. Nikasema asante. Nikasema sasa nguo itakuwaje? Akasema subiri zikauke, mimi sina nguo za kike huko. Nikasema sawa, asante. Akasema Nasra, kwa nini unalewa sana? Nikakaa kimya. Akasema unakumbuka ulichofanya jana na unajua umefikaje hapa? Nikasema hapana. Akasema pombe hazikufai wewe msichana, sijui unajichukuliaje wewe. Mimi sipendi sana wanawake walevi, design yako. Nikasema samahani. Akasema unafikiri ingekuwaje kama nisingekuja mimi kukufuata? Ungekuwa kwa mwanaume usiyemjua huko. Sasa hivi nadhani unajua ungefanywa nini. Hivi unafikiri wewe ni mtoto? Hivi Derek anajua kuwa wewe ni wahovyo hivyo? Nikaona aibu, maneno yake yalinichoma sana. Akasema nimekushangaa sana. Haya, ongea maneno uliyokuwa unaongea jana kuhusu mimi. Ui, nilishindwa kusema, naona aibu jamani. Mimi ni mwanaume ananichamba. Nikakaa kimya, nimeinama tu. Akasema unajua mimi ni shemeji yako, Derek ni kama kaka yangu, maana ni rafiki wa karibu wa Fredi kaka yangu. Unataka tugombane na kutugombanisha? Kwa nini uko hivyo wewe mwanamke? Afu kwanza unapapalika na wanaume wa hovyo. Nikashtuka sana. Akasema unamjua vizuri Derek wewe, unajua anapoishi, unajua maisha yake yote yapoje, hata hizo pesa anazipataje? Au unapenda pesa tu? Sababu ni na uhakika humpendi yule, ndo maana jana ulisema unanipenda mimi. Nilikosa jibu kabisa. Akasema sasa Nasra, nilikuona unanitega muda mrefu sana na nilijua unanitaka sana tokea siku ya kwanza. Unajifanya umeanguka chooni, ulinitega nikajua, lakini nilikushusha sana thamani pale nilipokuona wewe ni hovyo sana. Yaani umetoka kutiwa na kaka yangu afu unanitega mimi tena siku hiyo hiyo. Wewe mwanamke wa ajabu sana ise. Nimekufuatilia sana, najua kila kitu kuhusu wewe. Jamani, nilitamani hali zipasuke niingie, niliona haya sana, nimeinama tu. Akasema mwanamke timamu unawezaje kutembea na mume wa dada yako? Owe, maviarini bana, anajua hata hili. Amejuaje sasa? Ni nani kamwambia? Maana hata Deriki hajui.
Nikamwangalia akasema, unashangaa nini? Najua kila kitu kuhusu wewe Nasra. Naweza kuwa na mwanamke kama wewe sasa? Nitakupa nini? Maisha yangu kama unavyoona. Najikongoja, sina kazi maalumu. Mwenye pesa ni kaka yangu na wewe unataka pesa sana. Nikiwa na wewe si utatembea na kakangu Fredi sababu ana pesa. Maneno yake yalikuwa kama mkuki moyoni mwangu. Aliongea ukweli unaouma kuhusu mimi. Aliongea mapungufu yangu yote na makosa yangu. Niliumia, machozi yakaanza kunitoka kama mvua inamwagika tu. Jamani Gaeli, najua nilikosea, lakini nakupenda sana mwenzio. Siwezi kukusaliti, niko tayari kuwa na wewe hata kama huna pesa. Niliwaza hizo. Gaeli akasema, umeharibu sana maisha yako Nasra, na bado nataka kumsaliti Derek tena, maana yeye anakupenda hivyo. Ukoje wewe? Mbona huliziki? Jamani, jamaa aliendelea kuongea. Gaeli ananichamba baraa. Akasema, kama siwezi kuwa na wewe, kama siwezi kuwa na wewe Nasra, sio sababu wewe ni mbaya, hapana. Wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini kichwani hazimo. Una tamaa na uko tayari kufanya lolote sababu ya pesa. Niliumia sana, nikajikuta nalia kwa nguvu. Hivi umewahi ambiwa maneno makali na mtu unayempenda? Basi najua unajua inavyouma. Nilikuchukia kwa matukio yangu, ona leo yananikosti kwa mwanaume pekee. Kwa mwanaume pekee moyo wangu unamtaka. Niliumia sana. Mara simu yangu iliita chumbani, nikanyanyuka nikaifuata. Alikuwa ni Sheri. Nilishindwa kupokea, nilikuwa nalia tu tena kwa nguvu. Sheri hakukata tamaa, akapiga tena. Nilijua na wasiwasi, maana sikuaga na hata sijajua imekuwaje. Nipo kwa Gaeli. Nikaona ngoja nipokee, nikajikaza, nikapokea. Sheri akasema, vipi, uko poa? Yaani nilivyouliza hivyo ni kama alinitonesha kidonda. Nikaanza kulia. Nililia sana. Sheri akasema, kuna nini? Uko wapi? Niambie nije, lakini nashindwa kujibu. Nalia tu. Gaeli alikuja akachukua simu akasema, yuko poa huyu, usijali, yupo salama. Akakata simu akasema, nini kinachokuliza sasa? Wewe ulikuwa huwezi hatma ya maamuzi yako, japo wewe ni mdogo, lakini unapaswa kuwa na akili kichwani. Wewe ni mwanamke, unapaswa jitathmini, utunze wanawake wako, sijui. Basi jana baada ya kunipigia simu niliumia kukupigia tena. Akapokea jamaa akasema umezima, nikaelekezwa ulipo. Okay, wacha tu back. Unapaswa jitathmini, utunze wanawake wako. Jana baada ya kunipigia simu niliamua kukupigia tena. Akapokea jamaa akasema umezima, nikaelekezwa ulipo, nikaja na kukuchukua. Nilifanya hivyo kwa heshima ya Derek tu, sio kitu kingine. Lakini nikuambie kitu kimoja tu Nasra, siwezi kuwa na wewe na sitaki urudi tena kuniambia maneno yako ya mapenzi. Sipendi kabisa, siwezi toka na mwanamke design yako. Akatoka, mimi nikaendelea kulia. Akarudi na nguo yangu akasema imekauka, vaa nikupeleke kwako. Nikasema asante, haina haja, nitaenda tu. Akasema nimeshamwambia Deriki na akasema nikupeleke. Hivi lazima nikupeleke? Nikasema sina jinsi. Nikavaa nguo tukatoka. Nikakuta gari nje, nikajiuliza huyu pesa hana, sasa gari kaitoa wapi? Gaili akasema nitaendesha spidi, maana inatakiwa nirudishe gari ya kaka kwake. Mimi sikujibu, nikaanguka, nikaingia tu katika gari.
Tena nikakaa nyuma. Nilikuwa nalia njia nzima. Gairi hakuuliza wapi maisha, akanipeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwangu. Nilishangaa sana. Akasema umefika, siingii getini, nitaishia hapa, ila kabla hujafika na kushauri kapime kwanza afya yako kabla hujaendelea na maisha na mwanaume yeyote. Ukimpata pima naye afya kwanza, sawa? Kingine kumbuka maamuzi yako leo, matokeo ya kesho. Bye. Nikamwangalia yeye, hakuwa ananiangalia, lakini siwezi. Nilijua Gairi ananichukia sana toka moyoni mwake. Sikuingia ndani, nikazunguka tu nikaenda kwa Sheri. Sikutaka Love anione vile. Sheri akasema vipi dia, mbona hivyo? Nikamsimulia kila kitu huko nikificha jina, nikasema mwanaume nampenda hanitaki sababu ya matendo yangu. Najuta sana mimi jamani, najuta, sijui nifanyeje, najiona mchafu sana mimi. Sheri akasema lakini kuna kitu kinanitatiza kuhusu huyo mwanaume. Nikasema nini? Akasema kama hakupendi kwa nini amekufuatilia na anajua kila kitu? Nikasema sijui. Akasema kuna kitu hapo na akajuaje? Nikasema sijui. Akasema sikia best, kama ilipangwa muwe naye atakuwa wako tu, maana penzi na chuki ni kipande mbili za shilingi, wewe jipe muda tu. Nikasema sawa. Maneno ya Gairi ya kuwa nikapime yalinirudia kichwani na kuwa simjui Deriki yalijirudia kichwani. Nikawaza sana kuwa nitaenda kupima, ila kwanza ngoja nitengeneze maisha. Nilikaa hadi jioni kwa Sheri, nikarudi kwangu. Nilipiga goti chumbani nikamwomba Mungu toba kwa yote niliyofanya na kuumiza wanawake. Nikaomba rehema yake Mungu naamini na amani ya moyo. Nilisali sana kati sikuwa mtu wa ibada, lakini nilisali kwa machozi. Nilisali muda mrefu sana. Kisha nikapanda kitandani. Niliamua kumtumia dada message ndefu ya kuomba msamaha kwa yote, haswa kuhusu Shem. Nilieleza ninavyojuta na kuomboleza. Message ilifika, lakini dada hakujibu, ila nilijisikia amani. Baada ya wiki niliamua kwenda kijijini kwa mama na baba. Nilimwaga Derek akanitumia pesa. Nikaenda nikawakalisha chini na kuambia ukweli wote kuhusu mimi na Shem. Niliomba sana msamaha, nilitaka kupona moyo wangu kwa kusema ukweli. Baba na mama walinisema sana, lakini walinielewa na kunisamehe. Niliwaomba waniombee msamaha kwa dada, wakasema sawa. Nikikaa siku tatu nikarudi Dar nikiwa mpole, hata pombe nikaacha. Niliamua kuwa mtu wa kazi na kazi na kusali tu. Siku moja niliamua niende kupima afya. Nikaenda nikasema kama ukimwi atakuwa Shem, maana Deriki tunatumiaga kinga na Keni nilipima nikiwa mjamzito, nikiwa mzima tu. Nilisali Mungu anisaidie, majibu yakatoka. Nikashukuru Mungu niko mzima kabisa. Nikatamani nimtumie gari aone niko mzima, lakini nilijua kuwa hanipendi, basi nikabaki naugulia penzi lake. Siku za lavo kurudi chuo zilifika. Deriki alisema nimjulishe hivyo, nikamjulisha. Akatuma pesa nikamfanyia shopping. Pia nikasema safari hii nitampeleka nikaone na chuo chao. Deriki akasema nitapanda basi. Nikasema ndio. Akasema gari ana safari ya huko, kuna kazi, ngoja nimwambie awapitie. Mimi nikasema hapana, tutapanda basi. Nikiogopa kabisa kumuona Deriki akang'ang'ania tu, ikawa sina namna.
Gaili alinipigia simu tukajiandaa, anakuja saa 6. Kweli alikuja, tukapanda gari yake. Mimi nilikuwa napanda nyuma ya Love, akasema dada kaa mbele. Nikasema sawa, nikakaa mbele. Love na Sheri wakakaa nyuma. Hao tukaanza safari. Tulitembea, Gaili alikuwa anapiga sana story na akina Sheri hadi tukafika chuo. Tukaona anapoishi Love na rafiki zake, wakawa wanatusifia. Mmoja akauliza akasema, Love, huyo ndio shemeji yako? Love akacheka kabla hajajibu. Gaili akasema ya, mimi ndiye shemeji yake Loveness. Rafiki zake Love akasema wow, yani nyie wazuri, mmechaguana, mnapendezana sana. Mie nikajionea maajabu, maana huyo Gaili hanitaki hata bure. Baada ya story tukaenda mjini. Love tukamwacha Mzumbe kwake. Gaili akaenda kufanya mambo yake yaliyomleta akamaliza usiku. Sheri akatoa wazo tubaki twende klabu za Moro, tusisafiri usiku. Rafiki wangu alipenda sana bata. Gaili akasema walianza kunywa bia, mimi kama kawa juisi yangu tu mezani. Sheri akasema kunywa hata waini. Jamani, klabu hii. Nikasema hapana. Gaili akauliza huyu pombe hanywi siku hizi? Sheri akasema aliacha muda sana. Gaili akaniangalia akasema kunywa waini kidogo. Nikasema hapana. Akasema kunywa bana, kuwa na amani, it is okay. Nikasema poa. Wakaagiza, nikaanza kunywa. Sheri alikuwa anaenjoy sana, mimi nimekaa tu kama nimemwagiwa maji, nimeloa sitikisiki. Kuna muda Gaili akasema twende tukacheze, hata sijajibu. Akanivuta jamani, akanikumbatia. Mwili wangu ulikosa nguvu kabisa, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikasema naomba niende toilet. Gaili akasema poa. Nikaenda, sikumuelewa kabisa Gaili kwa nini ananifanyia hivi, lakini si hanitaki huyu, sa kwa nini aniagizie? Anaigiza. Nilisikia huzuni sana, nikaanza kulia. Mara Gaili akaingia naye toilet, tena ya kike jamani, lo, kafata nini? Itaendelea. Sawa basi, tuliendelea hapo. Mimi sina raha. Sheri anauliza mbona nimepoa, nikiwa sina jibu, yeye ana amani zote. Tutaendelea hapo ni wapo tumeishia. Ni simulizi inaitwa Binti Nasra. Natumai tutakuwa wote kipande cha 4 na itakuwa finali. Mungu ni mwema, tukutane panapo majaliwa. Hii ni VamTv. Toa maoni yako, subscribe, like, usisite kushare na marafiki. Asante.